Sababu hii ni mwaka wa siasa, tunawaombea ili muweze kutuongoza vizuri. You are our leader and we respect you so much. And as we go forward, Your Excellency, mimi ile tu kitu nataka kukuomba, tunaona mwelekeo iko wapi, na sasa ni wakati wa kutengeneza marafiki kisiasa. And I want to agree with those ones who said that in politics, my governor, we don't have permanent enemies, hatuna waadui. Siasa ni siasa, ama namna gani? Na siasa tusiweke kwa roho, siasa tunaweka kwa rangi, ukipumua inatoka. Kwa hivyo, Your Excellency, mimi unajua hata kama nijaliwa na chama ya Ford Kenya, bado niko Ford Kenya, lakini nimefurahishwa sana na ideals zingine za chama kama ya UDA, na mimi hata nikiwa kwa Ford Kenya pia ni rafiki ya UDA, the deputy president, kwa sababu zile sera zake zinanifurahisha, na mimi najua vizuri sana, namaliza gavana, namaliza. Na mimi najua vizuri sana wewe na naibu wa rais mmefanya kazi muda mrefu sana, mkiwa KANU, mkaingia hapo ile government ya nusu mkate, na mimi niko na imani, Your Excellency, kwa sababu ya huo urafiki. Saa hizi kwenye tunaelekea ni coalition government, hakuna mtu ataweza tengeneza serikali peke yake, na sisi tunakuahidi katika ile UDA, you are a very important person. Tengeneza urafiki na His Excellency Deputy President, mkuwe viongozi wetu, na nyinyi mkishikana wawili, na niko na imani mtashikana, hii kiti mtachukua saa 2 asubuhi, na tutatengeneza hiyo serikali asubuhi sana.